Katika bonde la mauti, usiogope yalo mabaya Mbowe, maana Mungu yupo nawe penye haki. Watesi wanapokuzunguka hawashushi. Ujapopita katika bonde la mauti, usiogope yalo mabaya Mbowe, maana Mungu yupo nawe penye haki. Watesi wanapokuzunguka hawashushe.
Pigania haki Mbowe hadi mwisho. Pigania haki kaka hadi mwisho. Pigania haki Mbowe hadi mwisho. Pigania haki kaka hadi mwisho.
Pigania,
Pigania haki Mbowe hadi mwisho.
Pigania,
Pigania haki kaka hadi mwisho.
Pigania,
Pigania haki Mbowe hadi mwisho.
Pigania,
Pigania haki kaka hadi mwisho.
Usiogope, usiogope kaka Mbowe, hakuna mwenye atemiliki ya Tanzania, hakuna atakayesema Tanzania ni mali yake. Mungu akiwa upande wako ni nani tena? Usiogope, usiogope kaka Mbowe, hakuna mwenye atimiliki ya Tanzania, hakuna atakayesema Tanzania ni mali yake. Mungu akiwa upande wako ni nani tena?
Pigania haki Mbowe hadi mwisho. Pigania haki kaka hadi mwisho. Pigania haki Mbowe hadi mwisho. Pigania haki kaka hadi mwisho.
Pigania,
Pigania haki Mbowe hadi mwisho.
Usichoke,
Pigania haki kaka hadi mwisho.
Jipe moyo,
Pigania haki Mbowe hadi mwisho.
Utashinda.
Pigania haki kaka hadi mwisho.
Wasio haki pembe zao zitakatwa, na pembe za mtu mwenye haki zitainuka. Maana Mungu hupendezwa na mwenye haki. Mungu ameshakutengeneza, pigania. Wasio haki pembe zao zitakatwa, na pembe za mtu mwenye haki zitainuka. Maana Mungu hupendezwa na mwenye haki. Mungu ameshakutengeneza, pigania.
Pigania haki Mbowe hadi mwisho. Pigania haki kaka hadi mwisho. Pigania haki Mbowe hadi mwisho. Pigania haki kaka hadi mwisho.
Pigania,
Pigania haki Mbowe hadi
Haki.
Pigania haki kaka hadi mwisho.
Mheshimiwa Mbowe, unaongoza wengi kutenda haki, hivyo utang'aa kama nyota milele na milele. Usiogope, maana Mungu yupo pamoja nawe. Mungu akiwa upande wako, ni nani tena zaidi? Tena usiogope, maana walio pamoja nawe ni wengi wenye haki kuliko walio pamoja nao. Pigania haki, kwani ukamilifu wao wenye haki utawaongoza, bali ukaidi wao wenye fitina utawaangamiza. Hayo ni maneno ya Mungu kutoka Mithali 11 mstari wa 3.